Kuna kitu kinaitwa pure football.
Mmekipata.
Arajiga, narudia tena, siku nyingine ukiona shida hela tuambie sisi Simba.
Mandala, waambie siku nyingine waweke kiingilio 50,000.
Narudia.
Waweke 50,000.
Arajiga, ukiwa na shida na hela tuambie sisi, tutakupa hela. Alafu uje kuchezesha tu fair play, tupendelee sisi. Nitaongea na Jeruti mimi. Mimi nitaongea na Mo, nitaongea na Deus Kaisile, apewe hela yeye. Akishapewa hela na tajiri Deus Kaisile hadi achezeshe tu hapa. Fair play basi. Basi.
Unachokitaka tu.
Na Azam wasege tena viingilio vyao hivyo. Wewe sema tukale 25,000 shilingi ngapi? Tuwalipie wale mbona wanasubiria posho wale kule.
Kule ya Yanga
Wale pale wanasubiria posho. Wanasubiria posho mashabiki.
Azam wanasubiria posho.
Nisikilize, wewe nisikize mimi.
Unamdanganya.
Nisikize mimi. Wamelipia viingilio. Wanalipia na posho wale pale.
Sio kama wamechangia damu wale.
Damu ya nini? Na damu wametoa. Yaani wametoa damu, wamelipia viingilio. Yaani katika ile 25 tunayotoa siku moja tunalipia na mashabiki wa Azam. Yaani sisi tunatoa hela tunalipia wanaume tumelipa tumewalipia wale pale wanasubiria posho wale.
Wameshindwa kuwafunga
Omba omba wale, omba omba wale. Waone Azam omba omba. Wanasubiria wapewe mshahara. Yaani shabiki anadai mshahara kwa mwezi, eti niingizie 20,000 kwa mwezi. Anapiga simu. Eti Ibwe, Ibwe, mshahara wangu sijaona. Shabiki ushakuona hivyo. Unajua mimi nimetumia shilingi ngapi mpaka niko hapa? Unajua shilingi ngapi imekatika?
Ngapi imekatika?
Nauli 30,000. Kiingilio 25 tiketi. Shilingi ngapi? 55. Kurudi huko shilingi 30 tena narudi. Shilingi ngapi? 85.
Hiyo Simba
Sijala askrimu wala nini. Naigharamia timu. Kama unaweza kwenda Mbeya nalipa 120,000, kula kulala karibia 200,000 300,000. Sembuse 25,000 chao hiko. Wapo mashabiki wa hivyo, sio wa Simba.
Kumbe mmeumia.
Simba sponga sisi.
Kumbe mmeumia.
Sikiliza, narudia. Kuna neno linasema starehe gharama. Mashabiki wa Simba tunaamini mpira ni starehe. Kwa siku tuzidisha kiingilio ndio kwetu si furaha. Wewe, yaani sisi ukiweka kiingilio kikubwa kwetu sisi ndio sikukuu, yani tunafurahi. Tunaamini kiingilio yani starehe gharama.
Jana kwenye mchezo wa jana Ali alisema watu wameingia kwa shilingi 10,000 lakini hawajalalamika.
Nani? Sasa Ally Kamwe si ashaanza kuongeza mashabiki wao bure. Wao ashazoea sasa Ally Kamwe, yani sifa ya Yanga na sifa ya Azam inafanana. Simba sisi tunajua kwamba mpira ni starehe na starehe pia gharama. Na ndio sisi tumeambiwa 25 25 15 uwanja tumeujaza. Tumejaza uwanja sisi. Azam amepata hela kibao kupitia mgongo wetu sisi wa Simba. Mechi ya Simba na Azam mechi ijayo Taifa mwakani.
Mwakani.
Mpaka staff wanalipa.
Msimu ujao.
Msimu ujao mpaka staff atalipa. Staff hakuna bure.
Ila msimu huu umechukua alama moja tu kwa Azam.
Sisi sawa, haina shida.
Azam ni bora kumbe msimu huu.
Mpira unabadilika. Football is change. Football is change. Umeelewa vizuri, mpira unabadilika. Azam tumechukua alama moja katika mechi mbili. Tunashukuru, ligi inaendelea.
Miongoni mwa timu, nikimaliza na hili, katika timu ambazo hazijafungwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara ni pamoja na Azam.
Ndio.
Mmeshindwa kuwafunga leo.
Sawa, haina shida, lakini ligi inaendelea. Ligi inaendelea.
Na nyie mtacheza mechi yenu dhidi ya mechi yao dhidi ya Azam, dhidi ya Young Africans.
Mimi sina ugomvi na Azam. Mimi najua tu kwamba hii mechi kuna watu walikaa nyuma ya Azam bila Azam mwenyewe kujijua kwamba nyuma yao kuna nani. Basi ndio kitu ambacho kilichokuwepo.
Shukrani sana.